Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amezikwa leo nyumbani kwake eneo la Kiminini, huku Chebukati akitajwa kama shujaa aliyejitolea katika utendakazi wake na kusimama na uchaguzi wa kitaifa. Viongozi wamemtaja Chebukati kama kiongozi aliyesimama kidete na aliyewaletea ama aliyeilea familia yake kwa njia ya kipekee. Familia ya Chebukati kwa upande wake imemtaja kama baba aliyependa sana kutenga muda wa kufurahia na familia yake.
Nyuso za huzuni na kusikitisha zilitawala anga katika safari ya mwisho aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati katika kijiji cha Sabata, eneo bunge la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia. Hafla iliyoleta pamoja viongozi wa ngazi zote serikalini na pia Wakenya wa tabaka mbalimbali. Familia mwenda zake ikimwomboleza kama baba na mume mzuri aliyefanya kila jitihada kuona kuwa familia yake imeridhika. Hapa pia Wakenya wengi walipata nafasi ya kujua upande mwingine wa Chebukati aliyefahamika na wengi kama mchache wa maneno.
It is said that if you think Chebukati is tough and doesn't smile, then you don't know Chebukati. In my formative years, my father instilled in me a sense of responsibilities. While growing up in Nyali together, in Mombasa, he entrusted me with the responsibility of managing staff salaries and other procurement matters.
And his favorite verse was Mark 8:36. And he loved saying that, for what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? That is a verse he loved.
Baadhi ya viongozi wakiwemo wabunge, maseneta na magavana pia wametaja Chebukati kuwa mtu aliyekuwa na msimamo thabiti kwenye utendakazi wake. Kulingana na Rais William Ruto, kiongozi huyo wa IEBC aliyesimamia chaguzi tatu za urais ameandikisha jina lake katika historia ya taifa kama kiongozi aliyeweka taifa mbele licha ya shinikizo alizokuwa nazo alipokuwa mamlakani.
Kazi ilimpata mwenyewe. Huyu Chebukati discharged his responsibility, constitutional, legal, moral responsibility as chair of IEBC.
Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi akihudhuria hafla hii anasema kwamba iwapo Chebukati hangekuwa na msimamo thabiti, basi huenda taifa lingejipata katika vurugu.
He never gambled with people's lives. Hakucheza kamare na maisha ya watu.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anasema kwamba japokuwa Chebukati alitoka katika familia ya jamii ya Mulembe, hakuwa anaegemea upande wowote katika maamuzi yake.
Fidelity to the law, fidelity to the Constitution.
Paul Kirobi, TV47.